Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kheri sote, kwa sababu tunajitahidi kwa ajili ya kuwafikishia wale ambao sio Waislamu pamoja na kuwakumbusha Waislamu kwamba tuko na neema ambazo sisi ambao hasa tumezaliwa katika Uislamu au tuko na Uislamu hatujui, kwa sababu kuna watu ambao wametoka katika sehemu mbalimbali, sehemu mbaya kuliko ambazo sisi ambao tuko. Kwa hivyo tumshukuru Allah tabaraka wa taala, sio kwamba yule ambaye amezaliwa katika Uislamu na yeye harakati zake za dawa mpaka pale alipofikia amefika kimchezo. Tuko na mzee mwingine hapa anaitwa Ali Sheikh almaarufu Ali Mareba. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Naam, sasa kwanza mi nataka nijue tu kitu kidogo kutokana na wewe.
Aha.
Wewe ulikuwa mfanyabiashara, ulikuwa na shughuli zako, ulikuwa unapenda dini kwa sababu wewe ni Muislamu. Nyuma huko mara kila mmoja na majambo yake, lakini kile ambacho ulikuwa unataka kujua ni kitu gani haswa wewe kama wewe kimekuvutia katika dawa, pamoja na kuwa ni dini yako unaipenda, lakini kitu gani ambacho kimekuvutia hujasema bwana, acha mimi niende niwe muadhin, mimi niende niwe imamu mahali? Umesema bwana, hapana, acha mimi nifanye dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Alhamdulillah, kwa sisi ni Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia sisi kuwa Waislamu. Kwanza mimi nimezaliwa katika dini ya Uislamu na nimetoka sehemu inaitwa Mandera, yani kaunti mbali kutoka Nairobi,
Boda
boda
ni boda ya Somalia ama na Ethiopia?
ya Somalia na Ethiopia yote iko hapo. Nimetoka sehemu inaitwa Ramo, hapo ndo nimezaliwa. Baba yangu ako pale, amekufia hapa, nimezika hapo. Hapo ndo nilikuwa nimetoka, na nilitoka kitambo sana nikiwa kijana. Katika maisha yangu sikukulia sana Mandera, lakini niliingia Nairobi nikiwa mdogo. Hali ya pilika pilika kule na kule na maisha, siku moja tu nikafikiria, ai, kwa nini mimi nisiende tablighi? Naona watu wanakuja msikiti yetu wamebeba mabagi, mavitabu,
Aha, aha,
wanatupatia mawaidha mbalimbali.
ndio.
Siku moja tu nikaambia mke wangu, nikiwa mzee hivi tu, nikaambia mke wangu, mimi kesho nataka kwenda tablighi. Akaniambia ni vizuri. Nikaambia basi wewe niwekee bedsheet mbili na kanzu mbili na masuruali. Asubuhi nikaamka nikasali salat subhi, sikuwa naenda shughuli yoyote. Nikaambia mke wangu, acha nilale kidogo, alafu uniamshe baadaye. Nikaenda nikatoka asubuhi. Aliponiamsha baada ya kupumzika kidogo, nikachukua bagi yangu nikakuja Baitul Mal hapa Eastleigh. Nilipofika Baitul Mal nikaambiwa kundi wametoka wameenda pale msikiti ya National Youth Service pale nini Mathare. Nikauliza uliza, wakati wote pikipiki hakuna na sijui ni matatu gani naenda pale, lakini nikiwa pale kwa Baitul Mal naambia msikiti ndio ile, lakini kufikia ile msikiti mpaka uzunguke.
Wanaonyesha mpaka uzunguke kwa lami.
Nikasema ai, nikaomba jamaa moja, nikaambia hebu nipeleke stage ya matatu. Jamaa akanichukua akanileta pale stage ya matatu, akaniambia ukifika pale, kabla hujafika nini stadium, nini hiyo stadium Kasarani, utafika hapo tu karibu utashuka.
Kasarani.
Nikashuka tu pale stage, nikaambia mimi nataka kuingia pale kwa National Youth Service.
Naingiaje?
Naingiaje? Wale watu barabara naye ilikuwa moja tu ya kwenda Thika, ilikuwa moja ya kwenda na moja ya kurudi. Nikasimamishwa pale, nikashuka, Nikaambia vuka barabara pande hiyo, unaingia na hiyo njia. Nikaingia na ile njia, nikaingia kwa msikiti. Kutana na kundi pale, tukalala siku tatu pale. Baada ya hapa mimi nikawa naenda kila Alhamisi Baitul Mal, nikawa ni tablighi kabisa,
Mashaallah.
nazunguka tunaenda mpaka wapi hii inaitwaje, Rumuruti, msikiti ya Naivasha, tukalala hapo, tukatoka tukaenda Nyahururu, tukalala pia msikiti, tukaenda Rumuruti, tukakaa siku tatu, tukaenda huko mbele kwa Samburu. So baadaye hali yangu ya kwenda tu Baitul Mal siku ya Alhamisi nini na nini, siku moja nikakuta asubuhi nilikuwa nimetoka Baitul Mal hapo 10 Street. Nilikuwa naona tu watu ya muhadhara wanafanya muhadhara, lakini sikuwa na interest sana. Nilikuja nikasimama pale, haya inatolewa tu, toa Mathayo, toa Qur'ani, toa Mathayo, Luka. Ai, mimi nasikiza na hii Luka naye imetoka, hii Mathayo naye ni nini? Kumbe ni kitabu cha Biblia hiyo, Luka na Mathayo. Ai, nikasimama, naona watu wanasilimu, ashhadu ashhadu, huyu wa pili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, nikaona watu 10 walisilimu. Ai, nikasema nisimame tu hapa mimi. Nikasimama, muhadhara ikaisha, nikatoka, nikawa na sasa kapendezwa na ile kazi, ile kazi imenipendeza sana kuliko ile hii mimi naenda tu, naenda ku tengeza nafsi yangu, moyo wangu.
Ile kazi moyo wako.
Nikaona hii kazi ni kazi muhimu sana bana. Nikawa nikafikiria, nikasema kesho asubuhi nikuja hapa. Sikuenda kazi, nikaenda nikanunua kwanza makofia, ilikuwa inauzwa shilingi 100 100, 50 50. Nikanunua kofia nyingi, nikakuja. Mtu akisilimu mimi navalisha kofia, mtu akisilimu navalisha kofia. Ikisema mchango ya dawa ile nayo niko nayo natoa.
Swali.
Sasa nikasema unafanya kazi mzuri sana. Sasa nikaenda nikanunua kitabu na kalamu, sababu mwalimu akisimama kwanza anatoa mada, nikawa naandika ile aya anatoa, naandika naandika naandika, muda ya karibu miezi 7 nilikuwa pale naandika tu, na nikaenda nikaambiwa sasa na mwalimu mmoja, akaniambia, nikauliza nitajifunzaje hii kazi? Akaniambia si unaandika eh? Haya, enda nunua kitabu cha Biblia na ununue kitabu cha Qur'ani ya Abdul Farsi.
Ya Farsi.
Nikanunua hizo vitabu viwili. Akaniambia ile mada unaandika, mwalimu anatoa, na ile maswali tunajibu. Hizo aya zote ukiandika, mada andika kando na maswali andika kando. Zile aya za kujibu maswali na ile aya za mada andika kando. Nikiandika kando, akaniambia nenda ukae nyumbani asubuhi usiku ufanye research. Masaa mangapi?
Mawili.
Mawili. Nikawa naendelea hivyo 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 hivyo. Nikakutana na mhubiri mmoja tu, hata sisemi jina lake. Akaniambia sasa wewe, then nikajulikana kwa mhadhara, nikamwambia mzee Ali. Hata mtu akisilimu, mtu anataka avalishwe kofia, na naitwa mpaka watu walimu wamenijua, nikawa na valisha kofia.
Mzee kofia.
Basi baada ya hapo nikajua jua zile aya na namna, hata mwalimu akiuliza swali najua huyu atatoa aya fulani, nikajua huyu atatoa aya fulani. So baadaye nikasema nataka kusoma, nikaambiwa ili ukae kwa ile kiti ai, mpaka upitie vyombo kwanza.
Waanze kufunga vyombo.
Uanze uwe mfungaji vyombo. Mimi pamoja na uzee wangu nikasema sawa, mimi nitafunga vyombo mpaka nijue hii kazi. Nikawa nafunga vyombo, naambiwa kwanza, hebu weka hii hapa, weka hii hapa, weka hii hapa. Natoa vyombo nifunge funge. Haya, sasa unajua kuset set sijui, lakini ile kutoa toa zile vyombo zinatolewa, natoa toa mawaya na kunja kunja. Basi baadaye ikasemekana inatangazwa muhadhara.
Nani anaweza tangaza Kisomali?
Mhm.
Ni Mzee Ali. Mzee Ali anajua Kisomali. Nikaitwa, tukatangaza muhadhara ndani ya Eastleigh, ilikuwa inafanywa pale California.
California.
Katangaza Kisomali. Baadaye tena tunaenda Huruma, tunatangaza muhadhara huko Huruma. Nikawa sasa napewa nafasi ya kusoma wapi? Huruma.
Huruma.
Ndio nimeanza kusoma pale Huruma. Sasa unajua nimejua kufungua Biblia na kufunga na vitabu zote nimejua. Nikaanza kuwa msomaji. Sasa walimu wote wakaniambia, ai, Mzee Ali ndio mzuri kwa kusoma.
Mhm.
Ndio saa hiyo kina Kasim na Mutisia na nani ndio walikuwa wamekuja kuja saa hiyo. Nikawa mimi nimekaza usomaji pale. Tumekaa kaa kidogo, ndugu yetu mmoja naye akaniambia, mimi nataka kwenda mahadhara ya kuzunguka kijiji baada ya kijiji, kwa hivyo utakuwa msomaji wangu, twende pamoja. Nikaambia sawa. Tukaenda naye tukazunguka kuanzia hapa Mlolongo mpaka Taveta, tukarudi hivi tukaingia Voi, tukarudi tena mpaka Nairobi.
Mhm.
Sasa tukiwa kule, unajua tuko wawili, na yeye hawezi piga mada alafu tena ajibu maswali, siku mbili siku tatu atachoka.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia sasa wewe fanya hivi,
Utakuwa unaanza.
umehifadhi mada gani? Nikamwambia nimehifadhi mada Mungu moja,
Mhm.
Yesu si Mungu, Yesu si mwana wa Mungu. Na nikaambia kuna aya ni mada nzuri nimehifadhi, mada ya ibada, namna ya kumwabudu Mungu.
Mm. Mhm.
Oh, akaniambia leo anza na hiyo. Sasa tukakaa naye akaniambia, hebu toa utapiga mada namna gani?
Anakukoach sasa.
Hata anataka kujua mimi nimefikia wapi. Tukakaa na yeye nikampigia mada tu hapo kwa meza, hata hatujafika kwa muhadhara. Nikampigia mada, akaniambia uko sawa.
Mhm.
Akaniambia hata kwa kujibu swali unaweza jibu.
Mhm.
Nikamwambia hakuna shida, sijaiva lakini huko usinipeleke.
Mhm.
Lakini hii mada kidogo ukinipatia dakika 10 ama 15 naweza kutengeza vizuri tu mada.
Mm. Eh.
Basi nikapiga mada yangu ya kwanza pale Taveta. Nikapiga mada ya ibada, nikapiga nikapiga nikapiga. Akaniambia sasa, na yeye ndio ananisomea, akaniambia sasa mwalimu, itisha swali.
Mm. Mm.
Hata namna ya kuitisha swali sijui. Sasa natetemeka nikiitisha swali, huyo jamaa akae kwa meza aulize swali, nitajibu namna gani?
Mm. Akiuliza atajibu nini?
Sasa nikaita swali, nikaileta karibu watu watano,
Mhm.
wakakaa kwa kiti. Mtu wa kwanza, ndugu yangu, mimi naitwa Ali na mimi ni Muislamu, na wewe? Akataja jina lake. Nikauliza, wewe ni dini ya kanisa yako? Akasema mimi ni Msabato.
Mhm.
Hey, Msabato si ni wale walikuwa wanasumbua watu sana.
Mhm.
Nikamwambia hebu tulia, hebu pewe mwingine. Yule naye akasema mimi ni mtu ya Katoliki. Haya, wewe Mkatoliki, sababu huyo Msabato akiuliza swali mimi nitakoma.
Mm.
Nikamwambia wewe Katoliki, una swali gani ya kuuliza Waislamu? Akaniuliza, kwa nini nyinyi mnasema Yesu si mwana wa Mungu? Nikauliza, una aya inasema Yesu ni mwana wa Mungu? Akasema sina. Nikamwambia sasa ulijuaje yeye ni mwana wa Mungu? Akasema wachungaji wananiambia Yesu ni mwana wa Mungu. Niko na aya moja
Ya kujibu swali
ya kukanyaga wachungaji. Niko na hiyo aya moja ya kukanyaga wachungaji. Nikatoa ile aya. Jamaa akasema Yeremia.
56.
Nikatoa ile aya moja. Jamaa akachanganyikiwa.
Ah, Allahu Akbar.
Akaniambia, ai, niko na hiyo moja tu.
Na uko na hiyo moja tu.
Risasi ni moja na imetumika.
Jamaa naye akaangalia, kwani hii ni Biblia kweli? Akaanza kufungua Biblia akaangalia angalia. Ai, hiyo aya hebu nitolee. Mwalimu akamwambia ndio hii, soma. Jamaa akasoma. Ai, basi sisi kama ni hivi basi wachungaji wametupoteza. Nikamwambia wamekupoteza, kwani wewe huoni? Nikabwaga mic, nikamwambia mwalimu karibu sana, nikamkaribisha mwalimu.
Ukarudi na kiti yako.
Sasa mimi ni msomaji, nikaingia pale kwa meza. So dawa nilianzia hivi, na wallahi sijuti kwa sababu niko kwa dawa.
Mashaallah, interesting sana.
Nashukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kuniweka mahali kama hapa.
Nikuulize tu swali moja kwa sababu wewe ni mtu ambayo huna background ya Kikristo, tungekuuliza mambo mengi, lakini yako tu ilikuwa ni straightforward, namna ambavyo umeingia katika dawa na tumecheka sana, lakini alhamdulillah. Niulize swali moja, ni kitu gani ushai kuingia kwenye uwanja ikakupata off guard? Mtu amekuuliza swali ambayo hujawahi kutarajia kuulizwa, au umeulizwa tu swali pap na hujui unaanzia wapi na unamalizia wapi, na ni wewe uko na mic.
Wallahi swali nimeulizwa ni nyingi, si off guard, sikutarajia. Sababu mimi sana sana ni mtu wa kupiga mada, japokuwa siku hizi ndio najibujibu kidogo. Nilikuwa ni mtu wa kupiga tu mada na nakaribisha walimu, lakini swali niliulizwa siku moja, jamaa alikuja akatoa aya Tito 2:13, Tito 2:13, tukilitumainia tumaini lenye baraka na mafunuo utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
13. Tukilitumaini tumaini Mungu na Mwokozi wetu.
Sasa mimi nikaambia tena rudia hivyo andiko, ikarudiwa. Sasa nikaangalia nikasema, ndugu yangu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, sawa? Nikamwambia sawa, si wewe umesema hiyo eh? Tuangalie hiyo hiyo Biblia tu inasemaje? Tuangalie hiyo hiyo Biblia inasemaje?
Unamzungusha kwa Biblia sasa.
Hapa hapa kwa Biblia tu.
Nazungushwa hiyo.
Nikamzungushia hapa tu ndani ya Biblia, nikamwambia hebu toa 17:3 Yohana, hii imetuambia Yesu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu, sawa? Nikamwambia nilitoa 20:17 Yohana, naenda kwa baba.
Baba ni mkuu kuliko mimi, hujafika.
Sijafika huko, sijafika huko, naenda kwa Baba naye ni Mungu naenda kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Naenda kwa baba. Naye ni Mungu.
Sasa hapo sasa ndio mlivurugana sasa.
Ya hapa nikamwambia hapa Yesu anatuambia anaenda kwa Mungu wake, huyo Mungu wake ndio Mungu wetu sisi.
Ehe.
Je, kama yeye ni Mungu mkuu na ni mwokozi wetu, anaenda kwa Mungu gani? Jamaa akasema ai, si Biblia imesema Yesu ni Mungu? Nikamwambia na hii imesema Yesu ako na Mungu wake. Sasa tukubali gani kati ya hii nimetoa na ile umetoa wewe, tukubali gani? Jamaa akakoma. Sasa
Hiyo ndio ilikupata off guard.
hiyo nilipata off guard na sikuwa natarajia.
Hassan, ushaipata off guard?
Mimi hata si mara moja. Mimi wakati hiyo ya mwanzo mwanzo nimepata off guard vibaya sana. Kwa sababu wakati nilianza kujibu jibu maswali nilikuwa na confidence. Yaani mimi kuanzia mwanzo nilikuwa na confidence ya kitu. Nikiamua kitu nilikuwa sirudi nyuma. Hata kama itakuja nini, nilikuwa ikikuja siku moja jamaa amekuja pale. Hii ilikuwa ni masala ya kufa. Unajua hiyo masala ya kufa na kufufuka, nikiwa pande ile ingine tulikuwa tunaiamini sana.
Sana. Sababu ni imani kubwa.
Alafu wakati nimeanza sijajua hii swali itajibiwa vipi nikiulizwa. Jamaa alikuja akasema, alitoa kitabu cha Mathayo pale Yesu alikufa. Akasema yote imekwisha, akakata roho. Kaambiwa 27 pale Mathayo.
27 hapo.
Akasema Biblia inatuambia, mbona nyinyi Waislamu mnatuambia Yesu akufa? Na hata Korani yenu inasema Yesu alikufa. Huyu alikuwa ni msabato, hakuwa hawa wengine, kwa sababu vile alikuja na hiyo swali sauti kidogo. Vile aliiweka alisema, mbona kitabu yenu pia inasema alikufa? Akasoma ile 50 ile 3:55 akasoma hiyo ya Korani.
3:55. Inni mutawafika.
Sasa vile alienda, nikaangalia hapa, nikaona sasa hapa kwanza upande ya bado sijaiva, Pande ya Qurani sijaiva, na pande nyingine ni hata kama nimeiva, pande nyingine ni kidogo.
Kidogo.
So sasa nifanyaje hapa? Nikamwambia sikiza ndugu yangu, nitakujibu part A, part B tapatia mwalimu wangu. Nilimwambia tu hivyo kwa sababu nimepata offside mimi sasa hapa kuijibu itakuwa ni ngumu kwangu. Nikamwambia wacha mimi niangalie. Sasa wacha mimi nikujibu part A, alafu ile part B. Mwalimu wangu yule ambaye alikuwa ananifundisha, nikamwambia huyo mwalimu wangu atanijibu, nitampa hiyo part A.
Atakujibu.
Nikamwambia kwa ile masomo kidogo ambayo niko nayo, mimi najua Mungu mwenyewe ambaye alituumba, tunaambiwa anaishi milele. Akaniuliza wapi? Ananiambia tena, ananiambia andiko, Mungu hafi. Mungu hafi. Nikapiga ile Timotheo wa kwanza 6:14 mpaka 16.
14.
Inasema yeye amekaa katika nuru
Isiyoweza kukaribiwa.
Isiweze kukaribiwa.
isiyoweza kukaribiwa, na anaishi milele hafi. Nikasema huyu alikufa hafanani na huyu, sababu huyu tunaambiwa anaishi milele.
Na wewe amekufa.
Huyu amekufa, huyu hawezi kuwa Mungu. Lakini huyu ameishi katika nuru ya milele, huyu ndio akufa. Kwa hivyo huyu wenyu amekufa, mimi simjui huyo, ila tu mimi najua huyu anaishi katika nuru ya milele.
Hapo ulimtoka kihikma.
Nikaweka microphone chini, nikamwambia hiyo swali B, nikaita mwalimu. Mwalimu walikuwa wengi hapo, walimu wale nilikuta, nikaita mwalimu, nikamwambia mwalimu jibu hiyo ingine, nikaondoka hapo, nikaondokea hapo. Hapo ndio nilipata kwa offside swali lako ya kwanza.
Mashallah. Nafikiri kwa sababu ya muda pia naona tunaenda kwenye swala. Tufungie hapo kwa leo, lakini
Kidogo nataka niongezee kidogo tu. Hii kazi kwanza ni kazi ya kila Muislamu. Na hii kazi sio kazi ya watu fulani. Uwe mfanyabiashara, uwe mfanyakazi wa kampuni ama serikali, hii kazi ni kazi ya kila Muislamu. Na hata kama wewe ni tajiri ama uko na pesa zako na biashara yako, hata kama huwezi simama barabarani, basi inafaa usapoti hii kazi ili iwafikie wale wanadamu hawajapata kilima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo mimi hayo ndio naongezea. Assalamu alaikum warahmatullahi
Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh.
Inshallah tutakuwa na mambo mengi ambayo baada ya kuingia katika dawa tutakuwa tunazungumzia vile vitu ambavyo vimetokea hapa na pale, mitihani ambazo watu wamepitia kwa namna moja au nyingine. Kuna watu ambao wameingia katika dawa, wametembea kwa miguu masafa marefu. Kuna watu wamekaa wamelala jela muda mrefu. Kuna watu ambao wameshikwa shikwaje. Kuna watu ambao wameenda nchi zingine wakapoteza madokumenti zao na mapassport na bado ni wahadhiri. Vitu watu wamepitia ni mengi, inshallah tutakuwa tunakujuza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baraka.